Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail walladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata sha'bana 30 yawma wa ala alihi wa sahbihi alladhina kanu bil-layli ruhbanan 'abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin. Wa ba'd. Alhadirun, leo tupo ndani ya mwezi 28 Shaaban. Tumebakisha siku moja au mbili kuingia ndani ya Ramadhani, lakini huu ni wakati ambao unapofika, tulio wengi miongoni mwetu huwa tunachanganywa na wale wanaotuongoza. Bila ya shaka ni jambo mashuhuri. Wapo miongoni mwetu ambao hao hutangulia kufunga kabla ya wengine, na wapo miongoni mwetu hivyo hivyo huchelewa kufunga baada ya wengine ndio nao kufunga. Na kila upande una hoja na dalili zao, kila upande una hoja na dalili zao. Wale wanaotangulia wanasema la ibratan liikhtilafi almatali, hakuna mazingatio katika ikhtilafi almatali. Famata raa alhilala ahlu baladin wajaba saumu ala jamii albiladi, muda wowote watakapoona mwezi watu wa mji fulani, basi italazimika kufunga watu wa miji yote, bila ya kujali kwamba huyu yupo mashariki ya ardhi au magharibi yake, yupo kaskazini au kusini, bali watu wote wanatakiwa kufunga ndani ya siku moja. Lakini hoja kubwa inayotolewa ni ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Lakini upande wa pili nao wanasema hapana, kila watu watazingatia kuona kwao, na wakiitumia hadithi hii akiwemo Imamu Shafii wa jamaatun min as-salafi, wao wanasema innal amra bisawmi wal fitri muwajjahun ila man wujida indahum al-hilal, amma man lam yujad indahum al-hilal fa inna al-khitaba la yatanawaluhum illa hina yujadu indahum. Ile amri ya kufunga kwa kuona mwezi na kufungua kwa kuona mwezi, amri hii imeelekezwa kwa wale ambao kwao mwezi utapatikana. Ama wale ambao kwao mwezi haukupatikana, amri hii haiwakusanyi isipokuwa pale nao kwao mwezi utakapokuwa umeonekana. Na kama haukuonekana mwezi, sheria inawaelekeza vipi? Hadithi ikaendelea kusema fa in ghumma alaikum fa akmilu al-idda, ikiwa mwezi umefichikana juu yenu, basi nyinyi kazi yenu ni kukamilisha hesabu ya siku 30. Sasa leo biaunillahi taala tunataka kuwasaidia wale ambao wanaochanganyikiwa kati ya kauli mbili hizi, washikamane na ipi. Namna ya kuwasaidia, Tunataka kwanza, kabla hatujazitazama aya, hadithi, kauli za wanawachuoni zinaelekeza vipi, tunapaswa kutazama ile hoja ya kututaka watu wote tufunge kwa muandamo wa sehemu moja ndani ya siku moja. Hilo kiulimwengu linakubali? Na kama halikubali, kuna haja gani basi ya kusimama na hoja hii? Hilo ndio ambalo tunalotaka leo tulitazame, kwa maana tutalitazama kwa mtazamo wa ilmu almiqat na watu wa jiography katika eneo hili, wao wanatukusanyia vipi dunia, wanatuelekeza vipi? Je, kwa maelekezo hayo ile hoja ya kwamba watu wote duniani tufunge ndani ya siku moja kwa muandamo wa sehemu moja, hoja hii kweli inaweza kutekelezeka au ni hoja tu ambayo watu wamezungumza kwa ajili ya kufurahisha nafsi zao? Katika hilo, kwanza tunatakiwa tuitambue dunia. Dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba mfano wa mpira, ni tufe ambalo linalofanana na mpira, tufe ambalo hili linaelea angani, halikujitegemeza katika dhati ya kitu fulani, linaelea angani. Ushahidi wa hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 21, Suratul Anbiya, aya nambari 33, anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba usiku na mchana na akaliumba jua na mwezi na kila kimoja katika hivyo. Ukienda kuisoma tafsiri ya Imam Qurtubi anatuambia kuanzia ule usiku, mchana, jua na mwezi, vyote hivi vipo angani, vinaelea, vinaogelea. Kwa hiyo ikiwa usiku na mchana uko angani unaelea, lakini pia tunaitambua dunia yenyewe imefunikwa na usiku na mchana, imezungukwa na usiku na mchana. Upande mmoja wa dunia ikiwa kuna usiku, upande wa pili wa dunia kuna mchana. Kwa hiyo ikiwa usiku na mchana unaelea, katikati ya usiku na mchana kuna dunia, kwa maana hiyo dunia nayo itakuwa inafanya nini? Inaelea. Inaeleweka vizuri? Yaani mathalan leo mtu akachukua vitambaa, mfano labda ana leso zake mbili, ana leso nyeupe na leso nyeusi, alafu tukasema labda kuna mazingira ikatokea ikawa leso mbili hizi zinaelea angani, lakini katikati ya hii leso kuna kitu fulani ambacho kimefunikwa na leso hiki. Ikiwa hizi leso zenyewe ziko angani zinaelea, kwa maana na hicho kilichokuwa ndani ya hizi leso mbili nacho kitakuwa wapi? Kitakuwa angani kinaelea. Kwa hiyo tunapata kwamba taswira ya kuona kwa kuwa usiku na mchana unaelea angani na dunia nayo imefunikwa na usiku na mchana, dunia nayo inafanya nini? Inaelea angani. Lakini huku kuelea kwake dunia haielei kwa kutuama mahala pamoja, haielei kwa kutuama mahala pamoja, bali dunia inatembea, na utembeaji wake dunia inafanya kazi ya kuzunguka mizunguko miwili kwa wakati mmoja. Dunia inafanya kazi ya kuzunguka mizunguko miwili kwa wakati mmoja. Mzunguko wa kwanza, dunia inalizunguka jua.
Kwa muda wa siku 365 na masaa 6. Miaka siku 365 na masaa 6 au siku 365 na robo kwa lugha ya watu wa jiografia wanasema hivi. Lakini hii robo siku kila baada ya miaka 4 huwa siku kamili. Kwa hiyo mwaka mkubwa unaopatikana kila baada ya miaka 4 unakuwa na siku 366, na mwaka huo mkubwa mwezi Februari unakuwa na siku 29 badala ya kuwa na siku 28. Lakini wakati dunia ikiwa inalizunguka jua, nayo yenyewe inajizungusha katika mhimili wake kutokea magharibi kuelekea mashariki, na mzunguko huu unakamilika kila baada ya saa 24. Mzunguko huu unakamilika kila baada ya saa 24. Lakini tusije tukaona kwamba hiyo ni lugha ya watu wa jiography. Tokea lini dunia ikawa inatembea na mizigo yote na uzito wake, halafu iwe inatembea kweli? Anatuondolea shaka hilo Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Nabi aya ya 88 sura ya 27. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahabi sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Wa taral jibala tahsabuha jamida, na wewe unaiona milima unadhani ile milima imetulia sehemu moja, imetulia haitaharaka. Wa hiya tasiru wa hiya tamurru marra sahabi, na hali ya kuwa kumbe milima inatembea mfano wa mawingu yanavyotembea. Mwenyezi Mungu ndiye anayethibitisha hilo ndani ya sura ya 27 Suratu Namli aya nambari 88, kwa maana ya kwamba wana sayansi wao wakafanya utafiti juu ya aya hii, ni kweli milima inatembea? Wakagundua kweli milima inatembea, lakini utembeaji wa milima si kama labda mathalan mlima Kilimanjaro unang'oka kutoka katika eneo la Kilimanjaro na ukaja Dar es Salaam. Hapana, bali hii milima inatembea kwa kutembea dunia. Dunia inavyotembea kutoka mashariki kuelekea magharibi katika ule mhimili wake, na milima nayo inafuata mwenendo huu, kwa maana inasafiri pamoja na dunia kokote kule inakokwenda, nayo milima inasafiri. Hiyo ni Qur'ani ndiyo inatuhakikishia hili. Lakini katika mzunguko ule wa dunia kujizungusha katika mhimili wake na linazunguka mbele ya jua, lile eneo ambalo linalopigwa na mwangaza wa jua, eneo lile ndiyo linakuwa mchana, na lile eneo lililokuwa nyuma ya mwangaza wa jua ambalo limefunikwa na kivuli cha dunia, eneo lile ndiyo usiku. Kwa hiyo kadri dunia inavyotoka katika kiza na kuingia katika mwangaza kwa ule mzunguko wake wa saa 24, ndiyo inapambazukiwa na asubuhi lile eneo ambalo lilikuwa katika kiza, na ule upande wa pili ambao unatoka katika mwangaza na kuingia katika kiza, eneo hili ndiyo lenyewe linachwewa na jua kutoka katika mchana na kuingia katika usiku. Mwenendo huu ni mwenendo ambao haubadiliki siku zote, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyefanya usiku na mchana kuwa ni wenye kutembea, ni wenye kufuatana, khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na katika kutembea huko jua tunalikuta linachomoza kutoka wapi? Mashariki, na kuelekea wapi?
Magharibi. Hili nalo si maneno ya wanasayansi, bali Qur'ani ndiyo inayolithibitisha hilo kwamba jua linatoka wapi? Mashariki, na kuelekea wapi? Magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza hikayatan an Ibrahim, alipokuwa anahojiana na yule Namrud, Ibrahimu alisema fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghribi, kwamba Mwenyezi Mungu yeye siku zote analitoa jua kutoka wapi? Mashariki, basi wewe litoe kutoka magharibi. Kwa hiyo jua linatoka mashariki na kuzama wapi? Magharibi. Watukufu wa Islam, katika hili tukio la mfuatano wa usiku na mchana, ndani yake kuna kutofautiana ule usiku na mchana, lakini pia kuna kutofautiana kwa nyakati. Kuna kutofautiana kwa nini? Kwa nyakati. Wakhtilafi llaili wan-nahari la ayatin liulil albabi, kule kutofautiana kwa usiku na mchana kuna aya, kuna dalili, kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Hivyo baada ya kuyaona haya kwa ufupi, nimetaka tupate njia ya kuingia katika hilo ambalo tunalolikusudia. Wataalamu wa masala ya jiografia wameigawa dunia katika vipimo vya digrii, na lengo la kuigawa dunia ili tuweze kulijua kila eneo lipo sehemu gani, lakini eneo moja linatofautianaje wakati wake na eneo lingine. Ndiyo dunia yote ikapimwa kwa vipimo vya digrii. Vipimo hivi vya digrii ni eneo pana kutoka mashariki kwenda magharibi katika usawa wa ikweta si chini ya kilomita 111. Digrii moja mapana yake si chini ya kilomita ngapi? 111. Na mstari mmoja unatoka kaskazini mwa dunia unakwenda mpaka katika ncha ya kusini mwa dunia, na mistari hii ipo jumla ya mistari 360. Ipo jumla ya mistari mingapi? 360. Mistari 360 ya longitude ama khututu tuli ikagawanywa katika almantiqatu zamania, katika kanda za nyakati, ambazo kanda za nyakati 24, ambapo 360 ukigawa katika kanda za nyakati 24, kila kanda moja inachukua nyuzi digrii 15. Kila kanda moja, yale maeneo ya kilomita 111 uyakusanye mara 15, hiyo ndiyo kanda moja ya nyakati. Na kila digrii moja imepewa muda wa dakika 4 katika kulizunguka jua. Kila kanda moja, kila digrii moja imepewa muda wa dakika 4 katika kulizunguka jua. Kwa maana ya kwamba mathalan, ikawa mimi na mtu wa Morogoro tunatofautiana kwa digrii moja, na sisi sote tupo katika latitude moja, ile khatu la ardhi, tupo katika latitude moja. Nikishaliona jua linachomoza, baada ya dakika 4 kupita, ndiyo mtu wa Morogoro ambaye anayepishana naye digrii moja ataliona lile jua naye linachomoza. Kwa hiyo kwa wale ambao tunaotofautiana digrii 15, inatakiwa tuzidishe zile dakika 4 mara 15, ambapo jawabu linakuja 60, ambazo zitakuwa ni dakika. Kwa maana watu tunaotofautiana digrii 15 itakuwa tunatofautiana kwa lisali moja. Jua baada ya mimi kuchomoza kwangu, baada ya saa moja ndiyo litamchomozea mtu ambaye tunayetofautiana umbali wa digrii 15, ikiwa tupo katika latitude moja. Jua kwangu likishazama baada ya dakika 15, yule mtu ambaye ninayetofautiana naye, naye jua kwake ndiyo litazama. Hivyo huo ndio mwenendo wa dunia. Lakini katika hizi nyakati time zone zinapimwa kutoka katika mstari wa Greenwich, zinapimwa kutoka katika mstari wa Greenwich.
Kwa maana zile digrii 360 mashariki mwa Greenwich kuna digrii 180, magharibi mwa Greenwich kuna digrii 180. Kwa lugha fupi, mashariki mwa Greenwich kuna saa 12, ambapo kutoka Greenwich kama unahesabu kuelekea mashariki inatakiwa uongeze wakati, kwa sababu watu wa mashariki wanatangulia kuipata siku kabla ya sisi. Kama unahesabu unapima wakati kutoka Greenwich na mji ulioko magharibi mwa Greenwich, inatakiwa upunguze. Ikiwa kuna tofauti ya saa 5 na sisi hapa labda tupo saa 12 jioni, ili wao waupate muda kama huo tuliokuwa nao sisi, inatakiwa tupunguze saa 5, itakuwa ni saa 7 mchana. Kwa maana sisi hapa saa 12 jioni, wale wenzetu watakuwa ni saa 7 mchana. Kwa mujibu huo, kwa ufupi sana, nafikiri itakuwa nimeeleweka, na hapa ndiyo inapopatikana hata ile tofauti ya saa 24. Japo kama mpaka leo wapo baadhi ya watu husema kwamba katika dunia hakuna maeneo yanayotofautiana saa 24. Hilo si kweli, hilo si kweli. Mfano tu ni wapi? Ule mji wa Christmas kule Kiribati, Christmas kule Kiribati unatofautiana saa 24 na hilo kule Hawaii, United States of America. Kadhalika unatofautiana saa 24 na Honolulu, wale wanatofautiana saa 24. Christmas ikiwa ni saa 7 kamili mchana Ijumaa wanasali kule hilo Hawaii, wao ni saa 7 kamili mchana wa Alhamisi. Ijumaa watakuja kuiswali kesho yake baada ya saa 24 tokea kuswaliwa pale Christmas. Lakini kadhalika wale watu wa Suva kule Fiji, hapana, wale watu wa Auckland New Zealand, wao wanatofautiana saa 24 na watu wa Pago Pago American Samoa, wanatofautiana saa 24, hata ikiwepo pia Apia ikiwa saa 7 kamili mchana Ijumaa, kwa sababu wao wanatangulia kuipata siku. Pago Pago American Samoa wao ni saa 7 mchana Alhamisi. Wanaendelea kurelax jua. Ijumaa wanasema tutaiswali kesho. Wakati wanaiswali watu wa Pago Pago Ijumaa, hapa Apia Samoa wao tayari wako Jumamosi tena saa 7 mchana. Wakati huo huo tuzingatie kwamba siku katika Uislamu inaingia magharibi baada ya kuzama jua. Siku katika Uislamu inaingia magharibi baada ya kuzama jua. Baada ya kutoa mwongozo huu, sasa tuone kwa maelekezo haya na kwa mwenendo huu wa dunia, kweli kuna uwezekano wa watu wote duniani kufunga ndani ya siku moja kwa mwandamo mmoja? Inawezekana? Jawabu hilo haliwezekani ila kiyama saa, haliwezekani kwa dunia hii tuliyokuwa nayo na mwenendo wa jua namna linavyotembea, hilo haliwezekani kamwe. Masheikh zangu mtanisaidia katika funga ya fardhi, katika funga ya fardhi nia inatakiwa itiwe usiku kabla ya kuchomoza alfajiri, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayosema, man lam yujmi siyama qabla alfajri fala siyama la, asiye azimia kufunga kabla ya kuchomoza alfajiri, mtu huyo hana funga. Sasa hii habari ya mwezi wa popote, hii habari ya mwezi wa popote, kuna uwezekano, na hivyo ndivyo ilivyo. Mwezi wa sehemu fulani ukishachomoza watu wakauona, alafu watu wa maeneo hayo wakautangazia ulimwengu, huwa wakati huo baadhi ya maeneo wao wameshafika asubuhi ya siku hiyo. Si naeleweka vizuri eh? Kwa mfano tutarajie mwezi uandame mwezi 29 usiku wa kuamkia Ijumaa, mwezi 29 usiku wa kuamkia Ijumaa. Kwa maana tukadirie watu wa Pago Pago pale American Samoa, wao ndio wameuona mwezi huo saa 1 kamili wakautangazia ulimwengu.
Sawa sawa, saa 1 kamili wakautangazia ulimwengu kwamba mwezi umefanya nini? Umeandama. Walio na mwezi wanatakiwa wafunge asubuhi ya Ijumaa. Sasa hapa nitawapa mifano ya maeneo ambayo tayari wapo asubuhi ya Ijumaa, na tumeambiwa nia ya funga ya fardhi lazima itiwe usiku kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo wanaotuambia kwamba kuna uwezekano wa mwezi wa sehemu moja watu wote wa duniani kufunga mwezi wa sehemu hiyo ndani ya siku moja, inabidi watupe maelekezo ya watu hawa wanaweza vipi kufunga pamoja na wale walioona mwezi. Mathalan, wakati huo Accra ni mji katika nchi ya Ghana. Wao na sisi hapa Tanzania tunatofautiana nao masaa 3. Sisi tunatangulia kuipata siku kabla yao kwa saa 3. Wakati huo pale Accra Ghana wanachukua saa zao katika nyuzi 0 Greenwich, nyuzi 0 ya Greenwich. Wao wakati huo wanakuwa wapo saa 12 asubuhi ya Ijumaa. Usiku wa Ijumaa umeshamalizwa, usiku ambao kwa watu wa Pago Pago ndio wameonea mwezi. Lakini wakati huo huo Abuja pale Nigeria, ambao wao wanachukua saa zao katika longitude 15 mashariki mwa Greenwich, wao wanakuwa wapo saa 1 kamili asubuhi. Tofauti ya nyakati kati ya Abuja na mji ulioona mwezi ni saa 12. Kwa maana hapa kwanza tuondokane na ile fikra ya kwamba watu hawataweza kutofautiana katika funga isipokuwa mpaka watofautiane saa 24. Hapana. Kumbe yawezekana watu wakatofautiana chini ya saa 24, lakini bado wasiweze kufunga pamoja. Naeleweka vizuri eh? Lakini wakati huo ni saa 2 kamili asubuhi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 30 mashariki mwa Greenwich, kama vile Lusaka hapo Zambia. Tofauti ya nyakati kati ya Zambia na mji ulio na mwezi ni saa 13. Lakini wakati huo ni saa 3 asubuhi katika longitude 45, miji yote inayochukua nyakati katika longitude 45 kama vile Dar es Salaam, Kenya na Uganda, yani Afrika Mashariki ambao saa zetu zinafanana. Wakati huo wao wapo ni saa 3 kamili asubuhi. Tofauti ya nyakati kati ya Tanzania na mji ulio na mwezi ni saa 14. Wakati huo huo ni saa 4 kamili asubuhi ya Ijumaa katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 60 mashariki mwa Greenwich. Miongoni mwa miji inayochukua nyakati katika longitude hiyo ni kama vile Muscat kule Oman. Tofauti ya nyakati kati ya Oman na mji ulio na mwezi ni saa 15. Wakati huo huo ni saa 5 asubuhi, ni saa 5 asubuhi ya Ijumaa katika longitude 75 mashariki mwa Greenwich, katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude hiyo kama vile Islamabad kule Pakistan. Tofauti ya nyakati kati ya Islamabad na kule Pago Pago ni saa 16. Wakati huo huo katika miji yote inayochukua saa katika longitude 90 mashariki mwa Greenwich ni saa 6 kamili mchana wa Ijumaa. Miongoni mwa miji inayochukua nyakati katika kanda hiyo ni kama vile Dhaka kule Bangladesh. Tofauti ya nyakati kati ya Dhaka Bangladesh na mji ulio na mwezi ni saa 17. Wakati huo huo miji yote iliyokuwa katika kanda ya longitude 105 mashariki mwa Greenwich wao ni saa 7 kamili mchana wa Ijumaa, wanaswali ya Ijumaa, kama vile Jakarta huko Indonesia. Tofauti ya nyakati kati ya mji ulio na mwezi na Jakarta Indonesia ni saa 18. Inaendelea, hii miji iko mingi sana, ila nimejaribu kutoa tu taswira ya kuona kwamba hakuna uwezekano wa watu kufunga pamoja, na kama upo wale wenye msimamo huu watuelekeze kwamba walioona mwezi wameona mwezi usiku wa Ijumaa, wanatarajia kufunga katika mchana wa Ijumaa, na uwezekano huo wanao, lakini wanaopewa taarifa tayari wao wapo mchana wa Ijumaa na wengine mpaka Ijumaa wameshasali.
Wanawezaje wale ambao mpaka Ijumaa wameshasali kuja kufunga mchana wa Ijumaa pamoja na wale walioona mwezi? Hili litoshe kuona kwamba ni dalili na ni hoja ambayo inayokosoa msimamo wa madai haya. Na madai yetu tunayosema kwamba kila watu wa maeneo wazingatie muandamo wa maeneo hayo yao, huo ndio mwenendo wa dunia Mwenyezi Mungu namna alivyoiumba, na ndio mwenendo sahihi. Lakini msimamo huu unaweza ukawafanya watu wafunge siku 28. Ule msimamo wa kwamba mwezi wa sehemu moja unawahusu watu wote duniani unaweza ukawasababishia watu Ramadhani wafunge siku 28, na hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ashahru 29 fala tasumu hatta tarawul hilala wala tuftiru hatta tarawuhu. Mwezi siku zake ni ngapi? 29. Lakini pamoja na hayo msifungue mpaka muone mwezi na msifunge mpaka muone mwezi, kwa maana hakuna mwezi wenye siku 28. Hakuna mwezi wenye siku 28. Sasa niwape mfano, mathalan watu wa Auckland, New Zealand, tukadirie dunia yote ilianza ndani ya siku moja katika zile siku za wiki, na mwezi 29 yao, mwezi 29 ilikuwa sambamba na usiku wa Jumamosi. Wanakusudia waswali Idi mchana wa Jumamosi ama asubuhi ya Jumamosi, ikiwa mwezi utaonwa usiku wa kuamkia Jumamosi baada ya kukamilisha chungu cha 29. Sasa watu wa Auckland, New Zealand watakapokuwa wameshafunga chungu cha 29 wakafutari, kisha wakatazama mwezi wakauona, wakautangazia umma kwamba mwezi umeshaandama, kwa kauli ya kwamba mwezi wa popote unawahusu watu wote duniani. Kuna wengine wakati huo ndio kwanza wamefunga siku 28 tu na chungu cha 29 hawajafunga. Kwa mfano ile ile Accra Ghana, wakati huo wao wako saa 12 asubuhi ya Jumamosi, na tunajua sisi muda wa Idi unaenda ila zawali shamsi. Hawa wakati ule sinaruhusiwa kwenda katika misala na kuiswali swala ya Idi. Kwa hiyo kama watasema Ramadhani imekwisha, mwezi umeshaandama Auckland, New Zealand, wakaenda kuswali Idi, wataswali Idi wakiwa wamefunga siku 28 na ndio kwanza walikuwa wanakianza chungu cha 29. Lakini hawa wafadhali tayari wako saa 12 wale Cape Verde. Cape Verde ni visiwa hivi viko magharibi ya bara la Afrika, sawa sawa, eh? Wao hawa wanachukua saa zao katika longitude 15 magharibi mwa Greenwich. Wakati huo wao wako saa 11 alfajiri, wanaswali swala ya alfajiri ili waamke na chungu cha 29, wanapewa taarifa kwamba mwezi umekwisha andama, Ramadhani imekwisha. Wanatangaziana hawa kuswali Idi hali ya kuwa umefunga siku 28, chungu cha 29 bado. Wakati huo huo pale King Edward kule Sandwich, ambao wao wanachukua saa katika longitude 30 magharibi mwa Greenwich, wao wanakuwa wako saa 10 alfajiri, saa 10 alfajiri usiku wa kuamkia mwezi 29 ndio wanakula daku. Tofauti ya nyakati kati ya hawa King Edward na mji ulio na mwezi kule Auckland, New Zealand ni saa 15. Wakati huo huo ni saa 9 usiku wa mwezi 29 katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 45 magharibi mwa Greenwich, kama vile Brasilia huko Brazil. Tofauti ya nyakati kati ya mji ulio na mwezi na Brasilia ni saa 16. Wao wako saa 9 usiku wa mwezi 29. Bado chungu cha 29 hawajakifunga, wanakula daku ili wafunge chungu cha 29. Wanapewa habari kwamba mwezi umekwisha andama. Tumeelewana vizuri, eh? Wakati huo huo ni saa 8 usiku wa mwezi 29 katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 60 magharibi mwa Greenwich, Kama vile Hamilton huko Bermuda. Huko Bermuda wao wako saa ngapi wakati huo? Ni saa 8 usiku wa mwezi 29. Lakini wakati huo huo ni saa 7 kamili usiku wa mwezi 29 katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 75 magharibi mwa Greenwich, kama vile New York kule USA, United States of America. Wakati huo huo ni saa 6 kamili usiku wa mwezi 29 katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 90 magharibi mwa Greenwich, kama vile Merida huko Mexico. Tofauti ya nyakati kati ya mji ulio na mwezi na Merida ni saa 19. Wakati huo huo ni saa 5 usiku wa mwezi 29. Hata daku hawajala hawa. Tumeona vizuri, ili wafunge chuku cha 29, kama vile miji yote inayochukua saa katika longitude 105 magharibi mwa Greenwich, kama vile mathalan huko Mexico. Lakini kadhalika wakati huo huo ni saa 4 kamili usiku wa mwezi 29 kule Las Vegas, United States of America, saa 4 usiku wa mwezi 29. Wakati huo huo kule John Howe, USA, wao wako saa 3 usiku wa mwezi 29. Wakati huo ile hilo kule Honolulu, wao Hawaii kule, wao wako saa 2 usiku wanaswali swala ya Isha ili wakalale, wajiandae kula daku, wafunge chuku cha 29. Wanapewa taarifa kwamba mwezi umekwisha andama Auckland, New Zealand. Wakiamka hawa asubuhi, wakatangaziana kwamba mwezi wa kule ndio mwezi wetu, wakaswali Idi. Wanaswali Idi wakiwa wamefunga siku ngapi? 28. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ashahru 29. Sinaeleweka vizuri kidogo, watukufu Waislamu? Kwa maelekezo haya, ikiwa haya hayawezekani, kumbe haiwezekani watu wote kufunga ndani ya siku moja. Lakini kadhalika kauli ya muandamo wa sehemu moja unawahusu watu wote duniani. Kauli hii itawafanya watu wengine wafunge siku 28 badala ya siku 29 au 30. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Waislamu, tusiwe na wasiwasi katika kuona kwamba hawa wanafunga Ijumaa, wengine wanaanza funga Jumamosi. Tusiwe na tatizo na hilo, kwa sababu huo ndio mwenendo wa dunia. Tutambue kwamba kila siku moja duniani, acha ya mwezi, hata hizi siku za wiki inaishi, kwa sababu kila siku ina maisha yake. Watu tumechanganyikiwa na ile kauli inayosema siku ina saa 24. Tunadhani kwamba zile saa 24 tokea kuingia na kumalizika, ile siku inakuwa haiko duniani. Tunadhani hivyo. Kumbe maisha ya siku yamegawika katika maeneo mawili. Kuna maisha ya siku katika eneo ambalo wewe upo, katika kanda ya nyakati ambayo wewe upo. Ile siku ukishaipata utaishi nayo, baada ya saa 24 utaimaliza, unawaachia wenzako wanaendelea nayo. Na kabla ya sisi mathalani hapa Tanzania kuipata siku ya Alhamisi, leo tupo katika Alhamisi, lakini kuna wenzetu hivi sasa tunavyozungumza tayari wao wako siku ya Ijumaa, wametangulia kuipata Ijumaa kabla yetu, na Alhamisi walitangulia kuipata kwa saa 10 hadi 11 kabla ya sisi kuianza. Na sisi tukishaimaliza Alhamisi bado tunaiacha kwa wengine, inaendelea. Maisha ya siku moja duniani, tukiachana na yale marekebisho ya International Date Line, hayapungui saa 48. Kila siku moja duniani inaishi na siku moja kabla na siku moja baada. Inaishi na siku moja kabla kwa saa 24 na inaishi na siku moja baada kwa saa 24. Mtanielewa tu, mtanielewa. Inaishi vipi? Inaishi vipi? Leo tuko Alhamisi, Tanzania tuko Alhamisi.
Alhamisi kuingia duniani ilikuwa kuna Jumatano. Naeleweka vizuri? Na siku hizi za wiki zinaanzia katika international date line, hatu tarikhi duali, ule mstari wa tarehe wa kimataifa, na mstari huu umepita baharini, katika bahari ya Pasifiki. Ile yale maeneo yaliyokuwa magharibi ya mstari ndiyo yanayotangulia kuipata siku. Yale maeneo yaliyokuwa mashariki ya mstari yale yanakuja kuipata siku mwisho baada ya saa 24 tokea wenzao kuanza. Kwa hiyo wakati Alhamisi inaingia pale katika international date line, Alhamisi iliikuta dunia imefunikwa na Jumatano. Kwa hiyo kadri saa za Alhamisi zinavyoongezeka, upande mmoja wa dunia kuna Alhamisi na upande wa pili wa dunia kuna Jumatano. Kwa hiyo Alhamisi inaiondosha Jumatano. Jumatano haiondoki mahali ilipo isipokuwa mpaka Alhamisi ifike katika eneo hilo. Kwa hiyo sana nyakati za Alhamisi kadri zinavyoongezeka, saa za Jumatano ndio zinazidi kupungua. Kwa hiyo Alhamisi inaishi na Jumatano katika kuiondosha mpaka Alhamisi ikutane. Tendo la Alhamisi kukutana mwanzo na mwisho, tendo hili linachukua saa 24. Baada ya hapo Jumatano inakuwa haipo duniani kote. Sasa kuna nini? Alhamisi. Alhamisi nayo inakuja kuondoshwa na Ijumaa. Ijumaa inapoingia inaikuta dunia imefunikwa na Alhamisi. Kwa hiyo mwanzo, wakati kuna Alhamisi na Jumatano, saa za Alhamisi zilikuwa zinaongezeka, za Jumatano zinapungua. Sasa ilipoingia Ijumaa, saa za Ijumaa ndizo zinazoongezeka na saa za Alhamisi ndizo zinazopungua. Tendo hili nalo linachukua saa 24. Ijumaa inaiondosha Alhamisi kwa saa 24 mpaka Ijumaa iungane, ndiyo Alhamisi inakuwa imefanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo Alhamisi iliishi na Jumatano kwa saa 24 wakati inaingia, ikaja ikaishi na Ijumaa kwa saa 24 wakati inaondoka. Siku moja duniani, sio sehemu moja hapa ulipo. Hapa utaishi nayo kwa saa 24, lakini duniani siku moja inaishi kwa saa 48. Katika hizi saa 48 tukitoa saa 12, kwa sababu mwezi unaandama jioni baada ya jua kuzama, tutoe saa 12 tuzijalie ni za usiku, zitabaki saa 36 ambazo hizo mchana huo unakuwa ni mchana wa ibada ya funga. Kila funga ya siku moja, iwe funga ya Jumatatu, iwe funga ya Alhamisi, iwe funga ya Arafa, iwe funga ya aina yoyote, ikiwa funga hiyo inafungwa na watu wote duniani, basi mchakato huu wa funga tokea mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho, iwe ameimaliza funga ya siku hiyo, lazima zipite saa 36. Ila kila mmoja katika kanda ambayo yeye yupo, ile siku mchana ule wa funga ataishi nao kwa saa 12 ama 13. Yawezekana ikawa zaidi ya 12 au ikawa chini ya 12, kutegemea na mawio na machweo ya eneo husika na ile mailu shams, jua linapokengeuka kutoka katika khatul istiwa, mstari wa ikweta. Kwa hiyo katika hizi saa 36 kuna ambao wanatakiwa wao funga yao itaingia na kumalizika katika saa 12 za mwanzo. Wakishamaliza funga ile inaendelea katika saa 12 nyingine, wao watakuwa katikati. Kuna wengine wanatakiwa wamalize saa 12 za mwisho. Sasa nani anayetakiwa awe mwanzo? Nani awe katikati? Nani awe mwisho? Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la tasumu hatta tarawul hilala wala tuftiru hatta tarau, musifunge mpaka muone mwezi. Kama hamkuona, Mzunguko wa mwezi mosi hauanzii kwenu, unaanzia kwa hao walioona. Nyinyi mnatakiwa muje kufunga saa za mwisho na kufungua hivyo hivyo. Kufungua wanatakiwa waanze kufungua walioona mwezi. Waliochelewa, Ramadhani bado inaendelea. Ramadhani haingii kwa mpigo, watu wote duniani tukasema kwamba tuko ndani ya Ramadhani. Mchakato wa mwezi mwandamo, baadhi ya watu wanadhani ule mwezi ukishaandama pale ukazama, wanaamini kwamba duniani kote ndio mwezi ushaandama, ushazama, au andami tena mpaka kesho. Kumbe mchakato wa kuingia ndani ya mwezi mosi, kule kuingia tu ni mchakato wa saa 24. Na tusitazame tu mchakato wa kuingia kwa kuona, kwa sababu hadithi haikuzungumzia kuona peke yake, kuna mpaka kukamilisha hesabu ya siku 30. Tukikamilisha sisi hapa 30, haiwi ndio wamekamilisha watu wa Zambia, nao wanasubiri muda wao mpaka jua kwao lizame, ndio itakuwa wamekamilisha 30. Na kuona nako hivyo hivyo, ukiwa umezama kwetu ule mwezi, unaandama kwa wengine. Baada ya saa moja, kama watu wa Zambia nao wameshauona, watu wa Kinshasa nao unawaandamia. Baada ya masaa hayo, watu wa Ghana nao unawaandamia. Baada ya masaa hayo, mzunguko wa mwezi mosi, watu wote kuingia ndani ya mwezi mosi unaishi kwa saa 24 kule kuingia. Ila yule mtu wa mwisho anayepokea baada ya saa 24, itabaki zimebaki saa 12 tu za ule mchana, ambapo ukijumlisha 24 zilizopita na zile 12 zilizosalia unazipata zile 36. Mchakato wa mwezi mosi. Lakini ukitaka akili yako ifahamu vyema, yawezekana hili likawa shida kwako, ukaona sasa itaingiaje kwa zamu wakati ikitangazwa, ikitolewa taarifa ya kwamba mwezi umeandama, watu wote duniani taarifa hizi zinawafikia sawa. Lakini alfajiri, kuna alfajiri ya kimataifa, ile funga zinaanza baada ya tului alfajiri, eh? Baada tului alfajiri kuna alfajiri ya kimataifa, si lazima tungojeleane. Mimi ambaye tayari nimeshachomoza alfajiri kwangu ndiye nitakayeanza kufunga. Yule ambaye bado alfajiri kwake haijachomoza, yule ataendelea kula na kunywa mpaka kwake naye alfajiri ichomoze, ndiyo imsaki itaanza. Sasa mapokezano haya ya alfajiri kutoka sehemu moja, alfajiri ya mwezi mosi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni mchakato unaoishi si chini ya saa 24. Ni mchakato unaoishi si chini ya saa 24. Na ndio maana unakuta hata hizi ibada zetu hizi, tumeswali sala ya alasiri hivi sasa, lakini hii alasiri ilianza kuswaliwa kabla ya sisi kuiswali alasiri ya leo Jumatatu, Alhamisi leo, na sisi tumeshaswali, bado wenzetu wanaendelea kuiswali Alhamisi hii. La asili yake tokea ilivyoanza mpaka watu wote duniani iwe wameswali swala ya alasiri ya Alhamisi ya tarehe ya leo,